Nikitumai kwamba Alhamisi yako ni njema, ni mwanana popote pale unapotegea masafa ya 93.1 Radio Kaya, kitovu cha Umoja wa Pwani, na hapa ndio nyumbani. Ni Alhamisi nyingine kama kawa kama dawa. Alhamisi kama hii huwa ni ile awamu nzima ya afya bora, ambapo tupo hapa mida ya saa hizi saa 10 hadi 11, ambapo kama kawaida huwa nipo naye mhudumu wa afya au mtaalamu wa afya, tukijadili swala moja au jingine. Lakini kwa sasa au kwa siku ya leo tutaangazia uzee na afya. Uzee na afya. Nyuma kipaza sauti nafahamika kama Mwana Amina Faki, ndio nahodha. Kwa wale ambao mnanifahamu pia niite Mama Afya. Ndiye mimi au daktari hapa. Nipo naye mwanasayansi wa jamii Tifa Wanjiku ambaye ni mwanasayansi wa jamii. Amekuwa sana na uangalifu wa wazee. Wazee wetu ni muhimu sana, amekuwa akiwapatia huduma na kuangalia. Kwa hivyo hii leo hapa mimi naye tutakuwa tunazungumzia kuhusiana na uzee. Ujue uzee ni lazima. Tunasema ujana ni moshi, ukienda hurudi, lakini uzee ni lazima. Kwa hivyo kuwa unapokuwa kama Mungu amekupa umri, lazima uzee utafika. Kwa hivyo ni vipi kwamba hawa wazee tutaweza kuangalia katika hali nzuri, maanake tumeona kwamba wazee wamekuwa wakitelekezwa. Karibu sana Tifa.
Asante sana Amina.
Songelea kipaza sauti, usikiogope. Naam, haya. Moja kwa moja tu kwa manufaa ya msikilizaji, jitambulishe na umwambie wewe ni nani.
Asante sana, nachukua hii nafasi kuwasalimia nyote nyumbani mnapotupatia. Asante Amina kwa kunialika hapa leo. Kwa majina ni Tiffany Wanjiku na nimetoka shirika la kijamii linaloitwa Graceful Aging Initiative. Ni shirika ambalo nilianzilisha mwaka wa 2022 na kuwa kwake ulitokana na ku address ile gap ambayo ilikuwa imetokea katika masuala ya wazee. Na hivi huo tunaangalia vipenge vitofauti ili kuangalia maisha ya wazee yamekuwa mema, tunafanya utetezi haki na tunaangalia masuala yao kiafya na pia kwa ujumla uendelezaji wao wanaendelea vipi pale nyumbani.
Naam.
Naam.
Haya, tuanze tu Tifa, uweze kunielezea mtu anapoingia katika umri wa uzee, maanake umri wa uzee najua ni umri wa kuanzia miaka 60 kuendelea. Ni masuala gani ya kiafya ambayo hasa yanakumbana na uzee?
Ukifika tukisema ni uzee, ni jambo ambalo linakujanga na ule muda ambao mtu ameishi, inatokana na vitu tofauti tofauti ambavyo mtu amepitia. Yaweza kuwa lile ambapo unaishi inaweza affect jinsi unavyo kuwa, yani unavyo ile kula miaka, tuseme kula chumvi. Wengine wanakula chumvi tofauti. Waweza pata mtu ana miaka 80 lakini ako sawa, ako sawa.
Bado yuko sawa kabisa, mpaka ushangae huko ni amekula nini.
Naam. Kwa hivyo huwa inategemea na mambo tofauti.
Na uone mtu amefika miaka 70 tayari afya yake imeanza kudorora.
Naam, kuna mambo tofauti ambayo yanachangia jinsi mtu atakavyo kula ile chumvi yake, lakini sote lazima tufike pale. Na japo la zile changamoto ambazo mtu anapitia kiafya, tunaiangalia kwa upande miwili, kuna afya ya kiakili na afya ya kimwili. Kiakili mtu anapata changamoto kama zile depression, kutokana na ile upweke. Ukiwa pale nyumbani uko peke yako, watoto wameenda kule town kutafuta makazi, uko pale nyumbani peke yako, hauna jambo lingine la kufanya, umekaa tu.
Naam, naam.
Na unapata kiakili pia wanapitia changamoto za dementia, ambayo dementia imefanywa utafiti mwingi sana kule nchi za ng'ambo, lakini hapa nchini kwetu bado utafiti uko kidogo kidogo, na hiyo inasikitisha kwa sababu ile ni jambo ambalo linaonekana katika jamii yetu. Kwa hivyo lile likiweza kuangaliwa kwa undani, tutaweza kusaidia wale wazee wetu.
Naam.
Na pia wenyewe tunajua tunaelekea pale, tunaelekea hapo sote, ili tuwe na systems ambayo ni mzuri, ni tuanze kuangalia hayo maswala leo mapema.
Kwa hivyo ukisema hii dementia ni hali halisi gani, kwamba ni mzee huwa anapata hali gani?
Unapata mzee tuseme anajisahau sahau, wapata ametoka ameenda safari, harudi, umeshangaa ameenda wapi, anarudi baada ya wiki 2. Ile hali unapata labda saa zingine anatembea hata bila, yani anatembea bila mpango, ameenda amerudi, ama anafanya vitu vya kutisha.
Naam. Naam.
Amesahau mpaka watu wake kwa majina, anakuona, anakuangalia, anakuuliza wewe ni nani?
Naam.
Kwa hivyo ile dementia imekuwa ni kitu ambayo imeanza kuonekana katika nchi yetu. Na Ningependa ambao tunaishi na hawa wazee pale nyumbani tujaribu kuwaelewa, tusiseme kuwa wameanza kusumbua, tuelewe ile hali yao, tujifunze kuishi na wao. Sa hapa Disemba tulikuwa tumeenda kule manyumbani, wengi wetu tunaenda tukapatana na mabibi zetu, mababu zetu, pengine tuliona tatizo kidogo kidogo. Lile jambo zuri la kufanya ni usome ile pattern yake ya mambo yake, usikuje kumfokea, mpeleke polepole ili uweze kuelewa ile condition yake na ili ujue jinsi utakavyoweza kumhandle na kumsaidia yule mzee.
Naam. Haya msikilizaji, iwapo utakuwa una swali kwa Tiffa Wanjiku ambao ni mwanasayansi wa jamii kuhusiana na swala zima la wazee, haya usisite kutuma jumbe kwa 24931, 24931 ndio namba yetu ya jumbe fupi. Kumbuka tunazungumzia swala zima kuhusiana na uzee pamoja na afya, maanake tunasema kadri mtu anapoingia katika hali ya uzee, basi uzee unakuja na zile kutatizika kwa kiafya. Unakuta vile Tifa amesema, unaanza kusahau, kuna shinikizo la damu linaanza, kuna ugonjwa wa kisukari, vitu kama hivyo. Tifa atakuwa anatuelezea. Kwa hivyo ni vipi mzee kama huyu atakuwa anaweza kuhudumiwa pale nyumbani?
Jambo la kwanza na ambalo shirika letu limeangazia sana ni kuwafunza wale ambao wanajamii ama jamaa ambao wanaishi na huu mzee jinsi ya ku-identify kwanza, kuona ili tatizo ni lipi, kulielewa linakuja vipi na linaweza pata suluhisho lipi. Mengine hayana suluhisho. Kwa mfano dementia ikishaingia ni sasa familia iadjust, ijue vile itakavyoishi na huyu mzee pale nyumbani. Lakini magonjwa mengine kama kwa mfano huyo kupata shinikizo la damu, tunaeleza wanajamii jinsi yule mzee anaweza saidika ni vipi. Alafu tunaelewa kuna wale ambao wanapitia changamoto za kihela, unapata uchochole umeingia kule nyumbani. Kwa hivyo kwa njia moja ama nyingine huwa tunashirikiana na mashirika, kwa mfano hii Kwale Eye Center ambayo inaangalia masuala ya macho, tunawaleta nyanjani, tunawaeleza wale ambao wako hali uchochole wanasaidika. Kwa hivyo hivyo ni jinsi ambavyo tumeweza kuangalia haya masuala ya kiafya, kando na wewe kuelimisha na kushirikiana na hao mashirika ambao yanaweza tatua afya ya msingi ya hawa wazee. Lingine la ambalo tunaweza saidia hawa wazee ili waishi maisha yenye afya ni kuwahusisha na miradi tofauti tofauti. Usione kuwa mzee amekuwa amefika ule umri, amefika 70, sasa hana jambo ambalo anaweza saidia kwa jamii. Hii kuwahusisha kwa mambo ya jamii tofauti, wahusisha hata kama muencourage aende msikitini, akuje pale afanye mafunzo kidogo kidogo, afunze watoto kuhusu mila za kitamaduni za kitambo. Ile inafanya ule mzee ajihisi kuwa ana lengo, yani ana purpose kwa hii dunia, na ile in one or another psychologically yule mzee anapata afya kimwili na bado kiakili. Naam.
Naam. Kwa hivyo hayo ndio mambo ambayo mzee anafaa kufunzwa au anafaa kuelezewa. Kuna mambo mengine kama vile utandu, mnasema kwamba mnajaribu kuwapatia ushauri kuweza kufika katika hospitali za macho kuweza kukaguliwa.
Ndio, tunawaeleza kuwa wengine wanaweza huwa wanasingizia, wanasema pengine pale ninapika na moshi, sioni sababu ya ule moshi, lakini unapata ni jambo ambalo wakipata tu elimu kidogo jinsi ya kujikinga na kuwapata tu ule usaidizi wa kiafya pale kwa ile hospitali ya macho, ile hali yao inakuwa bora zaidi. Kwa hivyo ile cha muhimu zaidi saizi ni ile elimu. Elimu, wengine hawana ile elimu, hawana ile ujuzi ya jinsi ya kutatua mashida mengine ambayo wanapitia.
Naam.
Naam.
Kama shirika mmesema kwamba mmetangamana sana na hawa wazee. Munapofika nyanjani kule, hali halisi ni vipi? Mnaona kwamba watu wanaelewa namna ya kuwahudumia na kuangalia wazee? Maanake hapo unazungumza haya ambayo unayazungumza, mkifika kule nyanjani yanafanyika au kuna ile unasema vitu kwa ground ni tofauti sana?
Kwa ground vitu yako sawa tuseme.
Naam.
Yani wazee hawajaachiliwa, lakini ile gap ambayo tumenotice ni ati wale ambao wanawachunga, wale jamaa ambao wanachunga hawa wazee hawana ile maarifa ya kutosha jinsi ya kumchunga ule mzee, yani ili yani iwe quality, sababu unapata
Inahitajika maarifa gani kwamba iwapo nina mzee wangu pale nyumbani na amefika umri wa miaka 65, 70, nahitaji maarifa kuweza kumwangalia zaidi?
Naam. Okay, acha nitumie mfano wa nchi za Uingereza.
Aha.
Kule kuna wale watu wanaitwa caregivers ambao unapata mtu ameenda shuleni anafunzwa kabisa kabisa jinsi ya kufanya haya mambo ya kuchunga wazee.
Mhm. Mm. Naam.
Lakini hapa kwetu it's informal, it's more of informal than professional, ambao pia hiyo informal inasaidia kwa njia moja ama nyingine.
Mhm.
Kwa mfano mimi nyanyangu pale nyumbani huwa ana shida ya kuumwa na joints, ako na arthritis, anaumwa umwa.
Naam. Eh. Eh. Eh.
Kwa hivyo huwa unapata wale ambao wanamchunga, wanachukua tu maji moto, wanachukua ile kaluma, wanaichukua towel, wanafinya finya hivi.
Mm. Mm.
Yani ndio kuna zile solutions za kinyumbani na bado zinasaidia, ziko mzuri sana na zina kwa njia moja ama nyingine zinasaidia, lakini kwa maarifa zaidi naona kuwa ile afya ya wazee inaweza kuja kuimprove mbeleni after wale ambao jamaa ambao wanachunga huu mzee wana ile maarifa zaidi.
Naam, naam. Naam. Mm. Kwa hivyo Tifa, unasema kwamba afya ya mzee inaweza kuboreka zaidi iwapo anapata uangalizi wa ziada pale nyumbani kutoka kwa familia. Naam. Kuna vile labda tunaweza kudhibiti zile kudorora kwa afya za hawa wazee, vile familia labda inaweza kuzuia kudorora zaidi kwa afya ya mzee pale nyumbani.
Na jambo moja ni kuhakikisha angalau kuna mtu ambaye anabaki na mzee pale nyumbani ili aweze kumwangalia kwa ukaribu, sio kumwacha nyumbani na kwa mfano mjukuu yule hawezi elewa zaidi mambo ambayo yanaendelea.
Naam. Mm. Mm.
Kuwa na mtu pale mzima ambaye anaangalia. Jambo lingine ni pia kumhamasisha. Mkiona kuna jambo lolote huelewi, hamasishe, nendeni ya hospitali.
Mm.
Au madaktari wetu wako tayari sana kutusaidia na wana ule ujuzi wa kuangalia haya masuala ya wakongwe, ambazo kwa kisayansi kuna ile inaitwa geriatric.
Naam.
Kuna wale madaktari ambao wanaelewa wote.
Naam.
Na hii kuja hospitali kutafuta matibabu ni jambo ambalo nahamasisha watu wafanye.
Mm. Mm.
Sana sana wale wazee wa kiume. Unapata wazee wa kike wanaweza, ukisikia sikia kidogo wanajipeleka hospitali. Wa kiume kidogo anajikokota, anaona acha ningoje mpaka ikue ile hali mpaka nimeshindwa.
Naam.
Kwa hivyo ni kuhamasisha watu wale ambao wanaishi pale na yule mzee mwenyewe pia ajikakamue aende hospitalini. Na jambo lingine pia lishe. Lishe ni jambo ni kipengee kuu tukiongelelea afya.
Mm.
Naelewa saa zingine ukifika ule umri appetite inapotea, unapata complications pengine huku.
Unakuta wengine pia meno yanakuwa hayawezi kutafuna, meno kwanza yanatoka, so unakuta wengi ni mapengo.
Ndio. Kwa hivyo kama mzee ama kama jamii ni to adjust ili tuweze ndio mzee haezi tafuna maharagwe tena, lakini kuna lile ambalo anaweza kula. Kama ni malenge aweza chemshiwa, kama ni uji aweza pikiwa uji, yani angalau apate kitu cha kukula. Kama ni matunda anaweza kula matunda hapa na pale. Na nashukuru Mungu katika hii kaunti yetu ya Kwale Mungu ametubariki na resources mingi sana hizo za lishe.
Mm.
Wapata hata mchicha unamea vizuri, mnavu, mkunde, na hivi hivi tu tunaweza improve ile afya ya yule mzee kwa lishe lake.
Naam. Naam.
Naam.
Maswala gani mengine ambayo tunaona kwamba ni yanayopatia wazee changamoto ambao tunaweza kudhibiti ili hiyo afya yao isiweze kudorora, mbali na tukiangalia lishe, kuna swala lingine ambalo nyinyi wale wataalam mnaoshughulikia hawa wazee mnaona kwamba linawapatia wazee changamoto?
Kuna yale mambo ya unapata mzee anapendelea dawa za kienyeji, mitishamba, hataki kwenda hospitali.
Mm.
Sitaki kusema gani mzuri kuliko nyingine, lakini hao wazee wanaelewa mili yao, hao ndio wamejua wameishi vipi, wamejikimu vipi kufikia hapa wamefika. Kwa hivyo ukiona mzee anapendelea moja kupitia nyingine, kubali ambayo anataka, usimlazimishe tuseme aende hospitali na wewe yeye anataka kutumia miti shamba.
Mm. Na sasa ukiona labda wewe unajua wazi kwamba hii mitishamba si mibaya, lakini labda ukiangalia labda unaona haimpatii ile nafuu ya haraka, labda unaweza kumshauri labda kwenda hospitali, au unaweza kumwacha atumie mitishamba na za hospitali pia atumie.
Sasa hapo ndo sasa unapata wanajamii, ana jamaa zao mzee wanapata kibarua, sababu yule mzee anaamini hivi, wao wanataka hivi.
Mm. Naam. Mhm.
Lakini mimi naamini kuwa mzee anajielewa, mkubali.
Mhm.
Atafika mahali aone sasa ni kama kimeumana, mwenyewe atakuja kwambia ni kama nasikia vibaya vibaya. Basi hapo sasa ndo unaweza mtolea ile suggestion kuwa pengine tunaweza jaribu hii njia nyingine, lakini ikuwe ni njia ni kama ya isikuwe kama kumlazimisha, yani ukuwe na ujanja fulani uweze kumvuruta huku kwingine ili aone kuwa inamfaidi yeye, sio ati umemlazimisha.
Naam. Naam. Naam.
Ndio.
Tukizungumza pale awali umenielezea kuwa kuna asilimia kiwango fulani ya wazee ambao umesema kwamba katika maswala ya kufika hospitalini, katika maswala ya zile huduma wazee wanazopata, umesema kwamba kuna asilimia fulani inaonyesha kwamba kwa sasa wazee wanaangaliwa au wazee hawaangaliwi vizuri. Labda ufafanue kuhusiana na nambari, ni nambari gani?
Tukiangalia kando na maradhi, kuna ule ulemavu unakujanga na uzee. Tuseme ni ulemavu, yani mtu ameshindwa, tuseme ameshindwa kutembea kidogo, kusikia kwake kumepungua, na asilimia 46 kati ya wazee wote ambao wako hapa Kenya, asilimia 46 wana changamoto moja ama nyingine ya ulemavu. Yaweza kuwa ni kusikia, yaweza kuwa ni kutembea, yaweza kuwa ni kuona, lakini hii asilimia iko juu sana. Kwa hivyo kwa njia moja ama nyingine hii ina affect ile health yao kwa ujumla ya kiafya na bado ya kimwili. Kwa hivyo tukiangalia ile mambo ya universal health coverage ambayo ilikuwa ilizingatiwa 2018 na Uhuru Kenyatta, alikuwa na ile vision kuwa kila mtu atapata afya bora kabla ya mwaka 20, 2000, 2000 and 2022, kabla ya huo mwaka ya kuwa kila mtu ataweza kupata afya kwa bei nafuu. Lakini kufikia sasa bado kuna ile changamoto, wapata ndio mtu ameenda hospitalini ameangaliwa, inafika wakati wa kulipa ile bili imekuwa ya kupita kiasi, mtu inabidi amebaki pale nyumbani, ama mtu anaamua, unaambiwa uko na like a chronic illness, ambayo chronic illness inashika sana wazee. Unapata mtu amepatikana ako na kansa, ashanga atafanya vipi, ataanza wapi? Lakini pole pole tu unaona county government pamoja na the national government, Ministry of Health wameweza kuangalia haya maswala, yanaangalilia kansa, yanaangalia kidneys, ili kuhakikisha kila hospitali ina hicho kitengo cha hizi chronic diseases ambazo zina affect sana sana hawa wazee.
Kwa hivyo ni ifanyweje, yani iweje?
Kando na hiyo kwa kuendeleza zile tuseme hospitali zile za kufanya hayo matibabu ya wazee, ni vyema wale madaktari wa nyanjani wakuwe trained zaidi, kwa sababu wapate mafunzo, wale madaktari wa nyanjani waelezwe, hata wapewe zile devices ambazo zinaweza wapima wale wazee vile vigonjwa kama vya sukari, pressure.
Wapate mafunzo.
Nilikuwa nimeona zimekuwa launched like a few months ago na Ruto. Kwa hivyo pengine tunaweza zidi kufuatilia tujue imefika wapi, wale daktari wa nyanjani wametrainiwa vipi.
Kwa hivyo unaona hii hatua ya Rais William Ruto kuweza kuzindua wale madaktari wa nyanjani na kuwapatia vile vifaa, iwapo watafika mashinani, basi wazee wataweza kusaidika kwa kiasi kikubwa.
Kabisa kabisa. Na shukuru hilo that move ambao rais wetu alifanya, na wale madaktari wapewe deeper training sana sana kuhusu masuala ya wakongwe, kwa sababu wale wanapitia changamoto ambazo ni unique and special.
Naam. Naam. Naam.
Ndio.
Unaona kama mwanasayansi wa jamii, ni yapi zaidi yanafaa yafanywe kuona kwamba wazee hawapuuzwi muda wanapoingia katika ule umri wa kuzeeka? Maanake iwapo tunaona kwamba ukifika umri wa uzee changamoto zinakuwa nyingi zile za pale nyumbani na za kiafya na hazitaweza kutatuliwa, itakuwa mtu anaogopa kuingia au unajifikiria iwapo nitafika katika umri wa uzee itakuwa vipi? Unaona jamii inafaa kufanya yapi kuona kwamba inatoa msaada zaidi kwa wale wanaofikia umri wa uzee na wanaohitaji huduma spesheli? Naam.
Sisi kama wanajamii ni tu encourage wale wazee kujihusisha na mambo ambayo Yanawa keep busy kiakili, kimwili. Kama ni kutembea, atembee kidogo kila siku, au tejua hata kama ni dakika 10 kwa siku. Kule vizuri. Na hapa nitataja jambo ambalo kidogo linapata mjadala. Kuna wale wazee ambao wanatumia madawa. Tuseme madawa ni ya kulevya. Sana sana katika hii kaunti yetu nimeona wazee wengi wanapenda kutumia ugoro. Na kwa upande wao wanasema kuwa ugoro unawasaidia na uchungu. Kwa upande wetu sisi tunaona ule ugoro unawadhuru kiafya.
Naam.
Lakini sisi kama wanajamii ni jukumu letu ili kuwaeleza. Ndiyo, kando na ile hali ya kutoa uchungu, waweza pata alternative, na pia sasa ile ugoro yaweza kudhuru zaidi. Kwa hivyo sisi kama wajamii tuwaeleze madhara ya huu ugoro na yale madawa mengine ambayo wanatumia kama ni mnazi ambao nimeona sana sana wazee wanapenda kubugia na jinsi yanaweza dhuru afya yao.
Kwa hivyo unasema Tifa kwamba mtu anapoingia uzeeni anafaa apunguze vileo au aache vileo. Maanake umesema kwamba mara nyingi kama ugoro, tunaona pia kuna wazee wengine ambao pia wanavuta sigara, kuna ile kubugia kwa pombe inakuwa si salama au si salama kwa afya ya mzee.
Na ndio tunasema ili kuweza kumfanya atumie muda wake kwa mambo mazuri, muhusishe na mambo ambayo yana keep active ili asikue kule anaangalia amekaa pale nyumbani hana jambo la kufanya. Kwa hivyo anafikiria afanye nini? Aende ungane na wazee wake pale maskani, wavute sigara, wakunywe. Yaani pengine tukiwahusisha wale wazee kwa mambo, kama ni mikutano waitwe, kama ni kuenda kule mashuleni waelezee watoto kuhusu mambo ya mila za kitambo na utamaduni, wahusishwe ili wajisikie pia ni part of this community, ili wasijihusishe na ya. Vile vile tu vijana wanaambiwa wakikaa idle ndo watapata hizi ideas. The same way na mzee akikaa pale idle ndo anapata hizi ideas za kutufanya vitu ambazo zinadhuru afya yake. Sana sana yeye kutumia madawa ya kulevya.
Naam. Ni mjadala mzuri huu ambao tunaendelea nao Tifa, maanake unanikumbusha kwamba kwa sasa hali ni tofauti. Umesema kwamba wazee wanaweza kutumika kutoa wasia, kufunza vizazi vinavyoinukia zile tamaduni na mila zetu ambazo zilikuwepo. Maanake saa hizi kidogo wazee wamekuwepo hatarini, tukiangalia hasa katika kaunti ya Kilifi na hata kaunti ya Kwale, sehemu za Kinango na Lungalunga. Wazee wamekuwa wakiishi kwa hatari na kwa kuogopa na hofu. Maanake pindi wanapomea mvi kumekuwa na visa vya wao kuuliwa. Mpaka kaunti ya Kilifi wamepewa hifadhi wazee katika sehemu maalum kwa sababu sasa hawapo salama. Ndio maana nasema kwamba watu wanashindwa kuelewa kwamba uzee ni kitu ambacho kila mtu atafikia, hakuna ambaye ataweza kukwepa. Naam.
Ndio, na jambo lingine ni uzee huo unafanya mtu anakuwa misunderstood.
Wacha tuende madukani kidogo alafu tutakuwa tunarudi.
Mimi be muchangu nawanya kila wakathi lazima ndanakola tu.
Kwangu ni Airtel Money, kwanza nikimboza pesa kwa agent.
Kidze.
Airtel Money indakwakola mbaya. Ukimboza pesa kwa Airtel Money agent unojirwa pesa yoryahu ya tozo ra kumbozera pesa here airtime. Kwa vizho viryahu umbozazho pesa zaidi ndo undizhopata credit zaidi na kuhenda maisha ga kwako kukala madzo kiasi.
Airtel, a reason to imagine.
Haya, msikilizaji, tunazidi kuendelea. Iwapo unaungana na sisi, kumbuka awamu nzima hii ni ya afya bora. Nyuma kipaza sauti nafahamika kama Mwana Amina Faki. Wengi wananiita Mama Afya au Daktari. Nipo naye mwanasayansi wa jamii Tifa Wanjiku. Tunazungumzia swala zima kuhusiana na uzee na afya. Maanake nimesema kwamba hapo awali wakati kwamba mtu unafikia umri wa uzee, na uzee tumesema ni kuanzia miaka 60 kuendelea, basi unakuta kwamba umri unakuja na changamoto nyingi sana, changamoto za kiafya, changamoto za kisaikolojia, changamoto za kimwili. Kwa hivyo ni vipi tutawasaidia hawa wazee? Nimesema kwamba mara nyingi kwa sasa tumekuwa na kwamba jamii inaona kwamba wazee hawafai kuishi, na kumekuwa na vituko, visa vya wazee kuweza kuuawa hasa katika sehemu za kaunti ya Kilifi, na hata sasa tunaona kwamba Kwale County, hasa sehemu za Kinango na Lungalunga, pia wazee hawapo salama. Ni kitu mtu anasahau kwamba uzee Hakuna mtu ataepuka, maanake tunasema ujana ni moshi.
Mm.
Unapita tu, lakini uzee lazima utafika. Kwa hivyo nipo na Tifa hapa, ni mwanasayansi wa jamii, anatupa ufahamu wa zile changamoto ambazo zinakuja na uzee na ni vipi wazee hawa wanaweza kupata huduma spesheli. Naam, Tifa, tuendelee.
Mhm. Jambo lingine huwa nafurahia kuona wazee wakifanya, huwa tunaambiwa wazee wanapenda kusoma magazeti.
Naam.
Hata wengine wana make joke, wanasema kuwa magazeti, mbona unasoma gazeti kama mzee? Lakini lile ni jambo ambalo linamchangamsha ule mzee kiakili na anaweza kujihisi kuwa yani ana ujuzi nini kinaendelea pale nchini, pale katika jamii yake, na inamfanya ile awe na kitu yani something to look forward to.
Naam.
Yani anajua leo naamka naenda pale madukani kuchukua gazeti langu, hilo nitalisoma nimalize ningoje kesho. Lile ni bora zaidi kuliko yule mzee ambaye ameketi pale nyumbani tu, hana jambo la kufanya, pengine aende msikitini, ambao pia ni vizuri, aende msikitini, aende kanisani Jumapili. Yani ili mzee tu awe na jambo, awe na jambo. Kuna research ambazo zimefanywa, yaonekana kuwa mzee ambaye anajihusisha na mambo ya tofauti tofauti ambayo pengine anafanya na mikono yake, pengine ni kushona shona nini mambo yake, pengine ni kusoma, pengine ni kufunza, anaishi maisha marefu kuliko ambaye amekaa tu, yani hana jambo. Na lile lile tu, yani ile purpose, kila mzee awe na purpose. Hata kama ni ataamka asubuhi afagie pale kwake, aketi, uhakikishe amefagia pale kwake. Usipate siku ambayo utapata hajafagia ujue kuna tatizo.
Naam.
Ujue ameanza ni kama amepoteza ile morali ya maisha. Lakini ile ukimpa mzee moral, atakuja kuishi maisha marefu kuliko akikaa pale tu na mawazo yake na masikitiko peke yake pale nyumbani. Hata redio, mpe redio asikize. Mpe tu kitu afanye ili usimwache akaa.
Usimwache kukaa bila kufanya kitu. Naam.
Ile ita improve ile afya yake kwa ujumla.
Naam. Kuna umuhimu labda pia mzee kutembea tembea mazoezi, lakini saa zingine unakuta mzee akifika ule umri wa uzee sana, wengine wakitembea wanapotea, wanashindwa kurudi nyumbani. Lakini kuna pia ile haja ya mzee kuwa na ile mazoezi, kutembea hata kama si kwa umbali na kurudi, hiyo labda pia inamsaidia.
Ndio, mazoezi ya ambayo mara kwa mara kustretch, stretching, exercise zile ambazo ni light zaweza msaidia mzee sana. Na hivi karibuni tunataka kuanza kipengee ambacho tunafanya walks na wazee, hata kama ni fupi fupi tu, ili pia wajisikie ni part of this. Juu pengine wengine huwa wanaona Kwale Walk wanasema, jameni 19 kilometers mimi nitaweza. Pengine tunaweza kaa chini na Kwale Walk tuanze, tushirikiane tufanye walk ambayo iko custom made for this wazee wetu wa Kwale. Watajihisi wako sawa, exercise kidogo, na wataacha kupata yale maumivu maumivu ya hapa na pale, sababu suluhisho unapata ni kitu kidogo tu, lakini ile kutojua ama kutojaribu mambo tofauti, unapata mzee anateseka zaidi ya jinsi asivyofaa kuteseka.
Naam. Kwa hivyo mazoezi yanasaidia. Naam.
Mazoezi.
Naam. Unapofika nyanjani pale kutembelea wazee, labda pia mnatoa ushauri kwa jamaa zao kuelewa namna ya kuwapatia uangalizi wa karibu wazee hawa, au mnafanya hiyo shughuli mnaiendeleza vipi?
Naam, naam, kabisa. Huo tunapata wale majamaa ambao wanakaa na wao wazee, tunawafanyia home visits, tunatembea, tunaketi na wao. Hata mara kwa mara unapata unapigiwa simu ambapo panahitaji specialist na wa link na madaktari wa hapa Kwale Hospital ili wanaelezewa zaidi, sababu mengine ni mazito kwangu siwezi eleza, kwa sababu nikiwa link na ule daktari tu anawaeleza pale nyumbani, kama ni kitu waweza fanyia nyumbani wanafanya, kama ni lazima aje pale hospitalini basi anapewa mawaidha jinsi inavyofaa.
Naam. Naam.
Naam.
Kwa hivyo mnaona kwamba watu wanaelewa.
Ndio, wanaelewa, sababu hao ndo wanakaa na wazee.
Kuna baadhi ya changamoto ambao wazee wanawaelezea kule wanapitia pale nyanjani muda mnapowafikia. Kuna yale mambo ambao wazee wanawaelezea kwamba labda sisi kama wazee tungehitaji hivi, tunakosa hivi, tungehitaji hivi.
Lile jambo ambalo huwa linaibuka katika mikutano yetu yote ni lile swala la kujikimu. Unapata mzee sasa ameretire, hana mahali pa kupata yani constant income. Kwa hivyo tunafanya miradi na wao ambao wamejiunga kwa vikundi. Tuna vikundi vinne vya vijiji tofauti tofauti.
Ambapo wanakuja na mradi, wengine wanasema haya, sisi tutaweza kulea kuku. Lile kulea kuku haihitaji ugumu mwingi kama mzee anaweza fanya. Wengine wanasema haya, tutafanya ile sack gardening, ile gardening ambayo haihitaji mtu aende alime na jembe, lakini yule mzee ama vertical gardening, mzee anapata lishe lake kidogo kidogo. Sisi tunakuja tunawaletea vitu kama miche, kutoka hapo yeye sasa ndio anaangalia mimea yake polepole. Kwa hivyo lile swala la kujikimu kimaisha ni swala ambalo limeibuka sana, na nashukuru jamii, Inua Jamii Funds saizi zimekuwa zikitoka kwa muda ambao unafaa, haipitishi miezi 2, kila mwezi wazee wana 2,000. Ila ningependa kama ingekuwa ni vyema wazee wote ambao wamefika 70 na wapati pension waweze kusajilishwa kwa ile mradi ya Inua Jamii, sababu hii pesa itamsaidia mzee, number 1 kujilisha, number 2 kujipeleka hospitali akigonjeka, na number 3 pia kufanya mambo kama ukulima ambayo inamfanya kwe anafeel ako na kitu anafanya pale nyumbani.
Naam. So, kwa wale ambao labda wanapata Inua Jamii wanasema kidogo inawasaidia?
Ndio inawa cushion. Hapo awali ilikuwa na changamoto sababu ilikuwa inakawia, wapata mzee akipokea zile pesa, pesa yote inaenda kwa kulipa madeni. Ameenda pale dukani ameacha yote, amelipa madeni yote ya dukani, lakini hii pesa inakuja kuwasaidia na polepole ambao tumeweza kupatana nao wanapokea Inua Jamii, tunawatrain jinsi ya kutumia zile pesa zao. Sababu mtu aweza pata pesa, shangaa haya nitafanya nini hizi pesa, lakini tukiwaleta pamoja tunawaambia kusanyeni hizo pesa zenyu pamoja, tufanye hivi. Ambao wako willing pia tunawaleta pamoja, sababu wengine wakishika ile pesa wana feel a bit wako very insecure with it, wanasikia hey, ile pesa ni yangu. Lakini wale ambao tumeweza kushirikiana nao, tumekuja pamoja, tunatengeneza kikundi, tunafanya mradi pamoja ambao unawakimu kimaisha na bado unawalisha kama wazee.
Naam. Kwa hivyo labda mnaona kwamba hatua hiyo inawasaidia.
Ndio, inawasaidia, na pia hawa ambao wanaishi na wao wanaweza kuchangia njia moja ama nyingine. Wakati mzee amelemewa, wale ambao wanaishi na wao pia wanakuja wanasaidia, na inaleta ule ushirikiano. Huo tunasema kuwa kuna ile gap katika vizazi.
Kuna pengo, kuna pengo.
Kuna vizazi unapata wazee wanapigana na vijana. Hilo ni kitu ambalo tumepitia, lakini hilo pengine inaweza kuwa ni mada ya siku nyingine.
Naam.
Tukuje tuangalie ni mbona wazee wanang'ang'ana na vijana, ni wapi kuna tatizo, na tuta feel hiyo pengo vipi sisi kama wanajamii.
Kuna pengo. Ni vipi vijana na wazee wanaweza kuletwa pamoja? Kama unasema wazee wanaweza kutumika pia kuwapatia vijana nasaha, kuwaelezea kuhusiana na kitambo sisi tulikuwa tukifanya nini, mila zetu na tamaduni zilikuwa zinaendeshwa kivipi.
Ndio. Kitambo.
Iwapo kutakuwa na vita na wazee watamalizwa, nani atachukua jukumu la kuelekeza vijana? Ni swali ambalo vijana naona wanasahau, Tifa.
Ndio, na hilo ni swali ambalo ningependa pengine tujiulize tu pale nyumbani. Ujiulize wewe, mimi kama Amina, mimi kama Tiff, hata uhusiano wangu na nyanyangu uko vipi?
Naam.
Siku ya mwisho kumpigia nyanyangu ilikuwa lini? Ha?
Kuwasiliana naye.
Kuwasiliana na yeye. Wengine tunangoja Christmas ama tunangoja Eid ndo tunapatana na wazee wetu. Yaani si vizuri, mjulie hali kidogo kidogo, muheshimu, hata kama amefanya kitu ambacho kimekukwaza na unasikia haya, huyu mzee ni vipi? Elewa ile hali yake. Kuna yale ma changes ambayo yanatokea na ule uzee wake. Mwaka wa I think 2019 kulikuwa na kisa ambayo ilikuwa Kisii. Kuna kina mama wawili wakongwe ambao walianza usiku kutembea, tuseme hawakuwa wamevalia chochote, wametembea tu huko usiku usiku. Pengine msikilizaji waweza fikiria ni nini kilikuja katika ubongo wao watu wa kijiji.
Walisema hawa labda ni wachawi.
Walisema sasa ni wachawi, wameanza kutembea huku usiku wanaturoga. Ehe, yani kulikuwa na hiyo debate yote, lakini walipokuja wakakaa chini wakaangalia, kukafanywa ile upelelezi nini kilikuwa kinaendelea, ilikuja ikaonekana kuwa wale nyanya walikuwa na upungufu kidogo, walikuwa na changamoto ya akili, yani iliwaonesha hivyo, lakini wale walishabandikwa kuwa ni wachawi.
Wa akili. Ni wachawi.
Kwa hivyo ni vizuri sisi kama the young generation tuweze kuelewa hizi changamoto za wazee, hizi changes zinaonekana vipi, ili tukiziona tusikuje tuseme ni uchawi, lakini ni kitu kingine tofauti.
Naam. Haya, labda iwapo msikilizaji angetaka kuwasiliana na wewe kupitia huduma zako unazofanya kupitia kusaidia wazee na kupata vipi, Tifa?
Kwa mtandao, Kwa Facebook tuko na page yetu inaitwa Graceful Aging Initiative. Lina logo ya blue pale na yellow ambayo iko na kipepeo hapo, kipepeo kizuri la kuonesha na ile jinsi uzee unavyo cycle, ile cycle ya uzee. Kwa hivyo ukiona hiyo logo ni yao sisi. Kwa Instagram vile vile Graceful Aging Initiative. Aging ya A G I A G E I N G. Hiyo spelling kidogo inaweza kuwa ni tatizo. Kwa huku nyanjani watupata sana sana, tuko Simba pale ndo tunafanya mradi wetu wa piloting, tuko pale Simba location, eneo za Vuga, Mazumalume kule Msulwa, tumefika mpaka kule kwote Mwananyati. Na pengine mngependa kuwasiliana na mimi, ofisi letu liko hapa Kwale, hapa Kwale karibu na Jamila Academy. Ukifika pale tu kuulizia Graceful Aging ama ule msichana anafanya mradi na wazee, utaonyeshwa, utaletwa kwangu. Na tungependa kushirikiana na nyote ambao mko pale nje. Kama unasikia una changamoto unapitia, tungependa kukuarifu zaidi. Kama ungesikia kuna venye tunaweza shirikiana kama mashirika, kama jamii yoyote tu, nialikeni, tuko tayari kuhakikisha kuwa masuala ya wazee yameangaliwa kwa ujumla katika Kwale County.
Haya, msikilizaji, nafikiri dakika 2 zimesalia kutimia muda saa 11 saa zetu za Afrika Mashariki, na mimi na Tifa tutakuwa tunaondoka studioni kuupisha ule muktasari wa mwiliko majira ya saa 11. Mimi nasema tu ujana ni moshi, ukwenda haurudi, na uzee ni lazima. Kwa hivyo muhimu tu ni kuwapatia wazee wetu pale nyumbani huduma spesheli, kuwaangalia kwamba wanapata lishe bora, wanapata matibabu mazuri na wanaishi katika mazingira bora na sio kuwatelekeza. Nafahamika kama Mwana Amina Faki, mama afya, daktari pia, na kutakia jioni mwanana. Tukutane tena Alhamisi ijayo katika awamu nyingine ya Afya Bora. Uwe na wakati mwanana.